Hello, hello. Habarini za leo. Ni kuchukua nafasi hii pia ya kukukaribisha wewe unayechukua muda wako kutufuatilia katika chaneli hii ambako leo tunao ujumbe mzuri. Kumbuka hapa tunaleta fursa za ufadhili moja kwa moja, lakini mada ya leo tunataka kwenda kuangalia hofu au woga linapofika swala la kuomba hizi fursa za scholarship. Watu wengi wanakuwa na hofu, wanakuwa na uoga, wanajawa na uoga, wanakuwa na misconception au misunderstanding linapokuja swala la ufadhili au scholarship. Sasa nimeona hii ni changamoto kidogo, nikaona nije na hii mada, nije na hii video nikijaribu kuondoa hii hofu. Kuna mambo kadhaa hapa ya msingi sana ambayo nitayagusia. Kwa nini unakuwa na hofu linapokuja swala la fursa za scholarship, regardless kwamba unazipendelea fursa hizi na umekidhi vigezo na vigezo unavyo vya kuomba ufadhili. Kwa nini unakuwa na hofu na kwa nini unakuwa na uoga? Kwa hivyo nitakwenda kugusia mambo kadhaa ya msingi sana ambayo ni matumaini yangu kwamba yatakufungua, yatakumotivate, yatakutia hamasa ya wewe kuweza kutimiza malengo yako na ndoto zako. Kumbuka kwenye channel hii tuna share fursa za scholarship kama nilivyotanguliza mwanzoni, na tayari mpaka sasa hivi hapa kuna ile scholarship ya kusoma nchini Indonesia mpya ambayo tumeiweka. Kama ulipitiwa kuomba ile scholarship ya kusoma Indonesia kupitia ufadhili wa serikali ya Indonesia ambao nao umefungwa tarehe 23. Kama hukupata taarifa juu ya ufadhili ule na hatimaye umefungwa kabla ya wewe hujaomba, au kama ulikosa recommendation letter au kama ulipata changamoto yote, hitilafu yote ambayo ilikufanya usiweze kutuma maombi, basi kuna scholarship nyingine ambayo tumeiweka ambayo sasa ile itakupa nafasi nyingine ya pili ya wewe kuweza kufanya masomo yako nchini Indonesia. Pitia ile scholarship ambayo tumeiweka hapa kwenye channel, isikilize, angalia kama inakufaa. Kama una swali na changamoto tuulize, uliza kwenye sehemu ya comment section. Utaratibu wa kuuliza ni ule ule utaratibu wa kutuuliza swali lolote kwenye mambo ya scholarship. Kwanza una subscribe kwenye channel yetu, pili unatuuliza swali lolote, andika tu kwenye video yoyote na sisi tutasoma challenge yako au swali lako na baadaye tutakujibu. Kabla sijaanza mada ya leo ambayo itakuwa dakika chache sana, nataka nikukumbushe kwamba kwenye channel hii mbali na hiyo scholarship mpya ya nchini Indonesia, bado pia kuna fursa nyingine hapo hapo ambayo inakupa nafasi wewe ambaye umemaliza degree ya kwanza, ambaye huna kitu ambacho kuna kifanya ambacho kiko serious, kuja Indonesia kufanya language program, kufanya culture program kwa muda wa miezi 10, na wakiwa wanakulipa kila mwezi fedha na wanakupa settlement allowance ya kama 4,700,000 za Indonesia ambazo zinakutosha kulipia kodi ya nyumba unapokaa, na ile 4,700,000 nyingine unayopewa kama allowance ya kila mwezi unaweza hata ukala nusu yake, unaweza hata ukala laki milioni 2, na ni fedha nyingi sana. Unaweza ukala milioni 2 ukabakisha na milioni 2 kama na 700,000 ambazo ni kama 300,000 na kidogo za Tanzania, na ukawa unaweza kusave 300,000 hizo za Kitanzania, na ukawa wakati huo unakuja kufanya hii program na ikakupanua fikra, ikakupanua uelewa na pengine ikakutambulisha kwenye fursa zingine. Kwa hiyo hiyo fursa utaipata hapo kwenye channel yetu ambayo tumeshaiweka na linki yake ya kuomba iko pale chini. Kumbuka lakini hapa hapa kwenye channel tayari kuna scholarship ile ya World Bank ikishirikiana na Japani ambayo window yake inafunguliwa muda sio mrefu. Kwa tumeweka hapa, utaipitia na link yake iko kwenye video yake chini. Lakini pia kuna ile scholarship ya kusoma nchini Australia, ufadhili ule ambao unatolewa chini ya Wizara ya Department au idara ya mambo ya nje idara ya mambo ya nje na mambo ya biashara iko hapa kwenye hii channel, utaiona ile scholarship na utaweza kuiangalia kama inakufaa au kama unastahili. Lakini pia kumbuka tumeweka vitu vingi hapa vya kukusaidia wewe kurahisisha zoezi lako, kurahisisha wewe kufikia malengo yako. Tumeeleza, kuna video tukieleza mambo ya muhimu Ya wewe kuyazingatia unapokuja kwenye swala la kuanza kuomba scholarship, au hata kama ulishaanza kuomba, yako mambo ya muhimu ambayo wewe unatakiwa kuyajua, ni muhimu sana. Video iko hapo, utaiangalia. Lakini kuna maandalizi ya muhimu yanayotakiwa kufanywa na muombaji. Wewe kama muombaji, aidha unaomba sasa hivi, unaomba mwaka kesho, unaomba mwezi wa 12, mwezi wa 6, kokote utakapoomba, utakapopanga kuomba, lakini lazima ujue maandalizi ya muhimu na uweze kujiandaa. Video tukieleza namna ya maandalizi iko hapa kwenye channel yetu. Pia utakumbuka recommendation letter ni document muhimu inapofika kwenye swala la kuomba scholarship na hata fursa zingine of course. Kuna video hapa tukieleza, kwa sababu waombaji wengi wa scholarship wanapata changamoto hasa kwenye kipengele cha recommendation letter, na wengine wanashindwa hata kusubmit maombi kwa sababu recommendation letter hawana. Wanakosa mikakati na mbinu nzuri za kuwafikia walimu wao, aidha wanaowafundisha sasa hivi au waliowafundisha zamani, maana kuna wengine mlishamaliza vyuo. Kwa hivyo tumeweka video ya kueleza mbinu za kukurahisishia wewe kupata recommendation letter kutoka kwa mwalimu wako au chuo chako unachosoma sasa hivi au ulichosoma miaka miwili mitatu nyuma iliyopita. Kwa hiyo jumbe zote hizi ambazo zina elimu yote hii ambayo yote yanalenga kukuwezesha wewe kurahisisha zoezi, yote yako hapa kwenye channel yetu. Kwa hiyo utayapata hapa hapa, video hizo zina title, zina majina na utaweza kusikiliza na kujifunza. Sasa baada ya kumaliza hayo, nataka tuangalie, tuzungumzie leo hofu. Kwa nini unakuwa na hofu? Wakati mwingine unapenda fursa fulani. Ziko tips kadhaa ambazo zinaleta hofu na mara nyingi ni misconception au ni misunderstanding. Kwa hiyo watu wana misconception, watu wana uelewa ambao si sahihi kuhusiana na swala scholarship. Watu wana myth, common scholarships myth. Kwa hiyo tunazibust leo, yani leo tunaziget busted. Kwa hiyo tunataka tuzibust ili wewe kukurahisishia wewe kwenye jambo lako la kufikia malengo yako. Kama nilivyosema ni myth, sema ni myth. Tunataka tuangalie myth au misconception zinazohusiana na mambo ya fursa hizi za kusoma ughaibuni. Watu wanakuwa na misconception. Misconception ya kwanza ambayo watu wengi hata wewe pengine unaweza kuwa nayo, watu wengi wanasema kwamba scholarship application process is tedious and difficult process. Wengi wanafikiri kwamba uombaji wa scholarship ni wa kuchosha na ni mchakato mgumu. Si kweli. Kama una hiyo mindset, kama una hiyo myth, kama una hiyo misunderstanding, hiyo misconception, si kweli. Suala la uombaji wa scholarship sio kwamba ni wa kuchosha au ni difficult, kwamba ni mgumu kiasi hicho ambacho wewe unadhani au unafikiria. Hapana. Kitu ambacho ni cha muhimu linapokuja zoezi la kuomba scholarship, kwanza kama unavyojua tumesema scholarship application process. Process ni mchakato. Kwa kitu chochote ambacho kinahusisha mchakato ni vema kukielewa kinaendaje, kinaanzia wapi. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ya kuzingatia ili mchakato usiwe tedious na usiwe difficult. Kwanza lazima ujue kwamba scholarship hii inatolewa na nani? Scholarship hii mission yake au vision yake ni nani, nini, ipi? Scholarship hii imefunguliwa lini na itafungwa lini na inataka document zipi ziweze kusubmitiwa, ziweze ku attached. Kwa hivyo unapojua huu mchakato sasa, huwezi kuona kama ni wa kuchosha, kwa sababu scholarship zinakuwa na time limit, zinakuwa na muda, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, kutegemeana na aina ya scholarship. Kwa hiyo swala sio kwamba scholarship inachosha au ni difficult. Hapana, swala ni wewe, utambuzi wa wewe kupata kujua juu ya hizi fursa. Jua scholarship imefunguliwa lini, jua itafungwa lini, jua document zake inazohitaji. Tayari ndani ya muda huo sasa ambao ndio muda ulishaujua, tayari unaweza ukalichukua hili zoezi, huu mchakato taratibu na ukaweza kufanikisha. Kitu cha muhimu ni kuweza kufanya maandalizi kama nilivyosema na kujua hivi vitu. Kitu kingine lazima kwenye hichi kipengele uweze sasa kufuatilia kupata updates za kila mara juu ya scholarship. Mfano mzuri ni kwenye channel yetu hii hapa ya Scholarships to All People. Tunaleta scholarship kila wakati, kila mara, zile ambazo zimetangazwa tunazileta wakati huo zimetangazwa. Kwa hiyo unapotufuatilia wewe hapa, unaendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kupata taarifa hizi kwa wakati, ya kupata taarifa hizi kwa wakati kabisa.
Ili iweze kukurahisishia wewe katika kufanya maombi yako. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, endelea kukaa hapa ili uweze kujua muda na ili iweze kuwa zoezi rahisi kwako. Kwa hiyo ni misconception ya kwanza. Misconception ya pili, watu wengi wanadhani kwamba scholarship is a scam, kwamba ni uongo, ni uzushi, haipo, haiwezekani, watu wanahonga. Si kweli, scholarship sio scams, sio scam, sio uzushi wala sio uongo. Scholarship ni fursa, watu wanaomba, wanakwenda kufanya ndoto zao na wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo scholarship sio scams, kutegemeana na chanzo ambacho wewe, of course scammers wapo, they are scammers, eh? Wako watu wa uzushi, uongo, wanasema wanatoa scholarship kwa malipo, wanakuambia tupe malipo kiasi fulani, tutakupa scholarship. No, scholarship haipewi, scholarship inaombwa, labda kama wanakusaidia kufanya maombi, lakini sio kwa kukupa scholarship. Kama labda wewe mtu anakusaidia kufanya maombi, lakini sio kwamba yeye ndio mtoaji. Taasisi inayotoa scholarship haichaji pesa, haichaji fedha. Kwa hiyo scholarship sio scam. Kama ulikuwa na hiyo myth, kama ulikuwa na hiyo misconception, tafadhali, scholarship sio scam, scholarship ni fursa kama fursa zingine. Na misconception nyingine ambayo watu wanayo, wanasema how to pay back their funds. Mtu anasema sasa nikishalipiwa kila kitu nikalipiwa, je, zile fedha nitazirudishaje? Mtu, kwa hiyo kuna hii ni misconception, ni myth, misunderstanding. Mtu anasema fedha zao nitazirudishaje, watanifanya kitu gani? Hapana, scholarship ziko kwa ajili ya objective mbalimbali. Kuna makubaliano ya kimataifa, kuna makubaliano ya kikanda, kuna nchi zinahitaji kujitambulisha, zinatoa scholarship ili kujitambulisha. Kuna makubaliano kama nilivyosema kikanda na mambo mbalimbali ya kidunia, ya kiulimwengu. Fursa hizi zinatolewa kwenye makundi yale ambayo yanahitaji elimu, yanahitaji knowledge, yanahitaji kujiendeleza ili kuweza kupata ufahamu na utambuzi na watu kuweza kufikia malengo yao, kufikia ndoto zao binafsi, lakini pia kufikia ndoto za jamii fulani, labda kwenye mambo ya magonjwa, matibabu, kupata knowledge ya madaktari, kwenye kilimo, kupata wataalamu wa kilimo, kwenda kufanya masomo ili watu waje watoe elimu za kilimo ili kilimo kiwe bora, uzalishaji wa chakula uwe mkubwa. Kwa hiyo scholarship hizi zina objective mbalimbali zikiwa zina align aidha kikanda, kimataifa au kwa nchi, kwa level ya nchi yenyewe. Kwa hiyo unapopewa ufadhili kama scholarship, hakuna kwamba utarudisha kwamba fedha. Kwa hiyo watu wengine wanaogopa kwamba nitarudishaje hizo fedha? Hapana. Scholarship nyingi criteria yake ni kwamba unapopewa fursa ya masomo umelipiwa, basi unapomaliza elimu ile ni wewe kwenda kuiapply ile elimu, kwenda kuitumia sasa ilete matokeo kwenye jamii, aidha unafanya kazi kwenye mambo ya kijamii au kwenye taasisi au kwenye taasisi za umma au taasisi binafsi, uweze kuleta matokeo, uweze kuapply knowledge ile ili matokeo yapatikane. Kwa hiyo hii myth kama uko nayo hii, ondoa, delete kichwani ili uweze kutimiza malengo yako. Myth nyingine, staying abroad is hard, not safe. Watu wengine wanasema kukaa nchi za nje sio salama, hakuna hiki, hakuna kile. Hii ni myth kwa ujumla. Ndio, kunaweza kuwa na mapungufu ya vitu fulani, labda ukosefu wa vitu fulani, lakini si kwamba kuishi ughaibuni ni kugumu kama vile ambavyo watu wanachukulia au not safe. Ndio, yako maeneo si salama, na hata unapoomba scholarship, kuna moja katika ile video mambo ya specific consideration tumezungumzia mwombaji kuangalia usalama, kuangalia political stability. Kwa hiyo ukisikiliza ile video utapata maarifa mengi zaidi. Kwa hiyo kustay abroad sio it's not tough, sio vigumu kama inavyodhaniwa. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu, watu wengi wanasema grade zangu, my grade is not good, not convincing for the scholarship committee. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kwamba grade zangu ziko chini, haiwezekani, siwezi kuwashawishi wanaotoa ufadhili. Hapana, scholarship zimegawanyika, ziko scholarship mbalimbali kutegemeana na kuna zile za merit based, yani ziko za aina mbalimbali. Sasa wewe unaomba ipi kutegemeana na background yako, kutegemeana na grade zako. Ndio maana wakati mwingine tutakuja na video hapa tukieleza Kama wewe unafikiri una grade ndogo au una matokeo mabaya, una GPA ndogo, unawezaje bado kupata scholarship? Inawezekana. Kwa hiyo scholarship ziko za aina mbalimbali, lakini kuna mambo ya kufanya pia ya msingi. Kama unadhani matokeo yako labda ya degree au bachelor au masters hayakuwa mazuri, kuna namna ya kufanya ili uweze kujiweka kwenye nafasi ya kupata ufadhili au kupata scholarship. Kwa hivyo kama ulikuwa na myth, kama ulikuwa na hiyo misconception kwamba my grade is not good, kwamba grade zangu si nzuri au GPA yangu si nzuri, hii si sababu, hiyo ni misconception, hiyo ni misunderstanding. Kwa hiyo ni jambo muhimu pia hilo la kuweza kuzingatia. Jambo lingine ni I can't speak good English. Watu wengine wanasema mimi siwezi kuzungumza lugha ya Kiingereza vizuri au siwezi kuzungumza lugha nyingine ya kigeni vizuri. Si kweli. Kwa mfano kwa Watanzania ambapo mfumo wa masomo unafanyika katika lugha ya Kiingereza, swala la kusema huwezi kuzungumza Kiingereza, watu wengi wanaweza kawa hawawezi kumudu kuzungumza lugha, lakini lugha wanaielewa, lugha wanasikia na wanaweza kuandika. Kwa hiyo swala la kuweza kuzungumza ni swala tu ambalo unakutana katika mazingira ambayo hakuna lugha nyingine inayozungumzwa zaidi ya Kiingereza. Kwa hiyo unaweza kusikia, kwa hiyo utaanza kuswitch na kuweza kuzungumza, wala hiyo si tatizo. Kusema kwamba sijui lugha nyingine inategemea na aina ya scholarship. Kama scholarship zingine zinaweza zikawa labda ni za kiutamaduni kama ile ya Indonesia, una mwaka mzima ambao umepewa kusoma lugha yao kwanza. Hata zingine kama za Japani, labda China, ziko scholarship ambazo unapatiwa mwaka mzima wa kujifunza lugha ile, halafu ndio utaanza kufanya masomo yako. Kwa hiyo kama ulikuwa na hii misconception, tafadhali idelete na fikiri kama unadhani kama ndoto zako zitatimia kupitia kusoma masomo nje ya nchi na uweze kufanya hivyo. Jambo lingine ambalo ni misconception, wanasema watu kwamba ni only talented applicants are considered for the scholarship. Wanasema ni watu tu wenye ufaulu mzuri, wale wenye division 1, wale wenye GPA 1, sisi GPA 1, sisi GPA first class, yeah? First class, sisi second class, mimi na third class haiwezekani. Kwa hiyo si kweli, ziko scholarship ambazo ni talented based, ni merit based, lakini ziko pia na zingine ambazo watu wengine wenye matokeo ya wastani wanaweza wakaomba. Nimesema nitakuja kuzungumzia namna ambavyo wewe ambao unadhani matokeo ambayo hayaridhishi bado unaweza unafanya vitu gani ili uweze kuwa kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo kama una hii myth, hii si kweli, unaweza ukaidelete. Jambo jingine ni scholarships are only for certain field, for certain field. Hii ilitakiwa iwe hivi, this should be this, for certain field or majors. Kwa hiyo mtu mwingine anasema scholarship ni kwa ajili tu ya watu waliosoma sayansi au walisoma haya masomo. Mtu mwingine anasema ni scholarship ni kwa ajili ya watu wa STEM, STEM peke yake. No, hapana, scholarship pia ni kwa ajili ya watu wa humanities. Kwa hiyo ziko scholarship za kila field, za kila program. Kwa hiyo kama wewe ni STEM, unatokea kwenye STEM, yani science, technology, engineering na mathematics, lakini kama wewe ni wa humanities, social science, bado scholarship hizi zipo, ni wewe tu umejipangaje. Na sisi tunazileta kwenye channel yetu hii. Ukiendelea kutufuatilia hapo utakutana na scholarship ambayo ni ya ndoto yako au ni ya field yako au ni ya background yako. Misconception nyingine ni kwamba scholarships amount or coverage is less and not worth the effort. Wengine wanasema fedha inayotolewa kwenye ufadhili ni ndogo na haitoshi, lakini si kweli. Scholarship unapewa fedha ambayo inamudu mahitaji yako kama mwanafunzi. Kumbuka wewe ni mwanafunzi, ndio unaweza utasave fedha, lakini kumbuka una save fedha, lakini wewe ni mwanafunzi. Kwa hivyo itategemea ni scholarship ipi, itategemea ni wapi, lakini si kweli kwamba kiasi cha fedha kama ni fully funded. Nazungumzia fully funded hapa. Ziko zile za partial ambazo of course huwa hatuzi advocate sana kama hujajipanga wewe, au inategemeana kwenye hiyo partial taasisi inayotoa scholarship imecover vitu gani na vitu gani haijacover. Kama imecover vitu vya msingi vikubwa, na wewe kuna vitu vidogo unaweza ukaweka, si mbaya, unaweza ukaweka ukaenda kutimiza ndoto yako. Lakini kimsingi scholarship kama ni fully funded ni kwamba inatosha kabisa kukufanya wewe uweze kufanya masomo yako vizuri, na wakati mwingine ukisave kidogo kidogo au ukisaidia watu wako. Kwa hiyo swala la kusema kwamba Scholarship hawezi coverage yake ni ndogo. Kwa hiyo ni misconception ya watu wengi. Kumbuka nimeangazia misconception kubwa kubwa, zinaweza zikawepo misconception zingine nyingi, lakini hizi ni kubwa. Misconception nyingine au myth nyingine ni hooked by the comfort zone. Kuna watu kama wengine hapo wako hooked na comfort zone, yani wako sehemu ameridhika. Mtu mwingine anadhani hapo alipo ndio anapaswa kuwa hapo hapo. Si kweli, inategemeana na ndoto zako au security, usalama. Mtu anasema nikitoka hapa itakuwaje? Unaweza kuwa upo sehemu unafanya kazi, umeajiriwa part time, unalipwa 300,000 kwa mwezi, 400,000, 500,000, unasema hapa ninalipwa 500,000, nikiacha kufanya kazi, ninapenda kusoma kufanya scholarship ndio, lakini nikiacha hii kazi usalama wangu utakuwa. Kuna watu wengine wako hooked na security, watu wako hooked na comfort zone. Mtu alisharidhika sehemu, yani mtu ameridhika, lakini anatamani fursa za kusoma nje, ana hiyo tamaa, lakini comfort zone inamuathiri. Kwa hiyo hii ni myth ambayo watu wanakuwa nayo, lakini kama unadhani au una matumaini kwamba una ndoto zako ambazo zitatimizwa na kwenda kufanya masomo yako nje, kwa sababu kusoma nje ya nchi si tu masomo, ndio kuna masomo, kuna ile elimu utapata kabisa quality education ambayo inaweza kufanya kucompete kwenye global market, kucompete either in terms of kufanya biashara wewe mwenyewe, kucompete kwenye fursa za kazi, kucompete kwenye mambo mengine mengi, lakini na kutambulisha kwenye mambo mengi. Unapobadilisha mazingira, unapata network, unapata vitu vingi. Kwa hivyo comfort zone isikufanye kupata misconception kuhusiana na research. Kwa hivyo haya ni mambo ya muhimu. Hizi ni myth ambazo watu wengi huwa wanakuwa nazo inapofika kwenye swala la kuomba scholarship. Kama kuna myth ambayo imekuwa ikikuzuia, imekuwa ikikucheleweshea wewe kufanya maamuzi na kuweza sasa kufikia ndoto zako, basi tayari sasa tumekupa knowledge hii, tumekupa maarifa haya. Nina matumaini kwamba sasa kuanzia leo utaanza kureview maamuzi yako, utaanza kureview ndoto zako ili uone kwamba sasa unaanzaje. Ni kushukuru kwa kuendelea kutufuatilia, lakini kukumbushe kama una changamoto yoyote tuulize sisi. Utaratibu wa kutuuliza ni ule ule. Subscribe kwanza kwenye channel yetu. Inakuchukua sekunde ngapi kufanya hivyo? Ukifanya hivyo unatupa nguvu sisi, unatusapoti sisi ambao tunafanya hii kazi ya kuleta hivi vitu kwako. Kwa hivyo tusapoti, subscribe, lakini tuulize swali lolote, lakini pia tusaidie kushare link ya jumbe zetu hizi ya channel ili tuweze kuwafikia watu wengi. Jumbe kama hizi, maarifa kama hii, haya yawafikie watu wengi ili tuwamotivate kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia fursa hizi za scholarship tunazoziweka kila siku, tuweze kuwafikia watu wengi ambao wanakidhi vigezo na wanazitamani na wanazihitaji. Endelea kutufuatilia, tunazidi kuzileta fursa hizi za scholarship na jumbe nyingine za kukusaidia kufikia malengo yako. Karibu.